Tunazungumza na Evgeny Alexeyevich Fedorov, kanali wa jeshi la Urusi, mbunge wa bunge la chini la Urusi, mgombea wa sayansi ya uchumi, mshauri wa serikali wa shirikisho la Urusi na mjumbe wa kamati ya bajeti na kodi. Unadai kwamba moja ya chaguo zinazokubalika kwa Urusi katika kutatua mzozo kati ya Marekani na Urusi itakuwa matumizi ya silaha za nyuklia. Lakini sio kushambulia kwa silaha za nyuklia, bali ni tishio la kuzitumia, sivyo? Na hilo litaumaliza mzozo fulani kati ya Marekani na Urusi ambao unaonekana hasa kama vita nchini Ukraine. Endelea. Na kwa nini una uhakika kwamba hii itafanya kazi?
Wakati silaha za nyuklia za kimkakati ziliundwa, ilikuwa inahusu silaha za kimkakati. Kuna pia silaha za nyuklia za kijeshi, tactical nuclear weapons. Ziliundwa si kwa ajili ya kutumika, kwa sababu hizi ni silaha ambazo kama zitatumika kidhahania, zinatumika kikamilifu, si moja au mbili tu, risasi au makombora, bali zote. Na hiyo ni kifo cha ubinadamu. Kwa ujumla, sayari ya dunia inateketea. Yaani, tangu mwanzo haikuundwa ili itumike kwenye uwanja wa vita. Iliundwa kwa ajili ya kuogopesha. Na kupitia kuogopesha, iliundwa kwa ajili ya kwa hiyo ili watu waweze kukubaliana. Silaha za nyuklia za kimkakati ndizo silaha za amani zaidi duniani, kwa sababu ziliundwa ili kuzuia vita.
Haijawahi kutumika mara moja.
Hapana, imetumika kila wakati, lakini imetumika kama sababu ya kuogopesha. Yaani, kimsingi hii ni sababu ya kisiasa, si sababu ya uwanja wa vita. Na siasa ni yenye nguvu zaidi kuliko uwanja wa vita kama itatumika vizuri. Mfumo huu unafanya kazi. Sasa kama tunataka kuelewa jinsi unavyofanya kazi, tuangalie mfano wa Marekani. Yaani, tishio linawekwa, tishio hilo ni la kweli na haiwezekani kuficha tishio hilo au kuzuia taarifa kuhusu tishio hilo, kwa sababu hasa katika jamii ya kisasa, taarifa hiyo inasambaa kati ya watu ambao wanahisi tishio hilo binafsi.
Ndiyo.
Tishio hili linawapa motisha mamia ya mamilioni ya watu katika nchi husika kuanza kuihimiza serikali ichukue hatua ili kuwaondolea tishio hilo binafsi.
Vinginevyo kitu kitaanguka na sote tutakufa.
Wengine wataamua hivyo, wengine wanafikiri ni 1% tu, lakini uwezekano upo. Sasa mfumo huu wa tishio ulifanyaje kazi? Hebu fikiria mji wa New York, mji mkubwa. Sasa katika mji huo pekee kuna makazi ya kujikinga na bomu la nyuklia 42,000 yaliyofukiwa chini ya ardhi. Yaani, kila jengo kubwa na muhimu linapojengwa kulingana na kanuni za mipango miji, linahitaji kuwa na makazi ya kujikinga na nyuklia. Swali ni je, kuna mtu yeyote isipokuwa Umoja wa Kisovieti aliyewahi kutishia Marekani kwa silaha za kimkakati za nyuklia?
Kweli hapana rasmi.
Hakuna hata mmoja. Kwa kweli hakuna mtu mwingine mwenye kitu kama hicho. Kwa sababu silaha za nyuklia za kimkakati, yaani zile zinazoweza kutatua masuala ya kimkakati, zinamilikiwa na nchi mbili tu, Marekani na Umoja wa Kisovieti na sasa Urusi. Kimkakati, yaani zinazoweza kutatua masuala ya kimkakati. Hii inamaanisha sifa ya ubora, zinaweza kufika mbali, na sifa ya wingi, zinaweza kuharibu. Sasa ubora, kuna silaha kama hizo zenye uwezo wa kufika mbali Uingereza, Ufaransa na China. Lakini kwa wingi ni Urusi na Marekani pekee ndio wanao.
Sawa, sasa twende kwenye jambo linalofuata. Je, una uhakika kwamba zipo? Kwa sababu hebu niende hatua kwa hatua, sawa? Kwanza, safu kuu ya silaha za nyuklia katika Umoja wa Kisovieti iliundwa katika miaka ya 60 na 70. Ndiyo, sehemu kubwa ya vichwa hivyo vya vita. Vifaa vya nyuklia vinapohifadhiwa kwa muda mrefu vinaanza kuharibika. Hilo unalijua vizuri, sivyo? Yaani, bado kuna mchakato wa nusu maisha unaendelea, na hivyo kwa kifupi zinapoteza nguvu yake ya kivita na huenda kabisa zisilipuke, sivyo? Vingi tayari vimeharibika kabisa. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, baada ya kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti, kulikuwa na makubaliano kuhusu urani ambapo urani iliyoboreshwa kwa kiwango cha juu kwa ajili ya silaha ilisafirishwa kwenda Marekani. Hilo halikuwa siri, ilikuwa Naam, alitolewa nje.
kutoka kwenye maghala. Kutoka kwenye maghala. Hili liliandikwa kwenye mkataba wenyewe, mkataba wa Vounous.
Ndiyo. Yaani inamaanisha kwamba kusambaratika kunatokea yenyewe, silaha za nyuklia zinazeeka, halafu sehemu yake imesafirishwa nje, sivyo?
Na pia sisi kama raia wa kawaida hatuna hata wazo lolote ziko wapi, ni nini, ni kiasi gani, sivyo? Ziko wapi zimehifadhiwa, ni idadi gani ya vichwa vya nyuklia, hakuna kitu tunachojua. Yaani, tunayo takwimu fulani ambazo labda rais au wizara ya ulinzi wanaweza kusema, lakini hatujui kama ni kweli. Hatuwezi kuthibitisha. Sisi Warusi hatuwezi kuthibitisha ni vichwa vingapi vya nyuklia Marekani inavyo, na wao pia hawawezi kuthibitisha kuhusu sisi, sivyo? Yaani hii ni kama mchezo wa gizani. Una uhakika kwamba Urusi ina silaha za nyuklia?
Sasa nitasema kitu kama mwanasiasa, ubora wa silaha hizi sio jambo la msingi. Yaani, kuna mtazamo duniani kote kwamba Urusi na Marekani zina silaha za nyuklia za kimkakati. Nukta. Kuna mtazamo huo. Ni wazi kwamba katika ngazi ya serikali na wanasayansi wao wanafuatilia vigezo vya kijeshi, sivyo? Yaani wanaweza kufikia makombora, wanaangalia, wana ushahidi wa moja kwa moja, wana njia za kukagua uwezo wa vita wa hizi, tuseme, chaji na kadhalika. Kwa serikali hii siyo siri, wanajua ipo na wanajua idadi na ubora wa silaha hizi.
Serikali inaweza kuonekana kana kwamba ina silaha hizo, lakini kumbe hazipo kabisa.
Sikiliza tu jinsi mfumo wa silaha hii unavyofanya kazi. Hakuna mtu atakayemchunguza kwa suala la milipuko yake.
Kwa nini haiwezekani? Hebu tujaribu kurusha kombora kwenye bahari ya Aktiki kaskazini na tuone.
Waambie tu akina mama wa nyumbani huko New York kwamba wao ni malengo ya silaha za nyuklia.
Ubaya kutoboa kwenye barafu.
Angalia tu majibu ya akina mama wa nyumbani huko New York. Haijalishi kama kuna 1%, 10 au 50 ya uwezekano, angalia tu hiyo reaction. Yaani, jamii ya Marekani imejengwa hivyo kwamba taarifa kuwa wao ni malengo, kwao hiyo itakuwa taarifa ya janga. Yaani, ni hofu tupu. Kisha kwa makundi, 5% ya watu wenye matatizo ya akili, kati ya 3 hadi 5, wataharibu kila kitu, watagonga kuta kwa vichwa vyao wakijaribu kukimbia. 20% ya watu wa ndani, yaani sehemu inayochangamka ya jamii, watabeba mbwa wao, wakae kwenye magari, waondoke. Kati ya hao 3%, wengine watajirusha kabisa dirishani. Yaani, kutatokea hali ya hofu kubwa kabisa miongoni mwa watu. Hili ni hisia ya kufuata kundi ambayo itakuwa na athari kubwa sana kwa watawala. Hii ni kama tu taarifa inatoka kwamba kuna kulengwa. Mamlaka za Marekani. Mfumo wa demokrasia wa Marekani umewekwa kwa uangalifu sana. Hii ni sifa maalum ya mfumo wa Marekani. Hawana ile urithi wa karne nyingi ambao ungewaruhusu kuwa na mifumo mikubwa zaidi ya utawala kwa upande wa uwajibikaji, uendeshaji, uaminifu na kadhalika. Ndiyo maana huko mambo yote yanategemea uzi mwembamba sana. Mara tu wanapopata 10%, 20, 30 ya watu wenye ajenda, kwenye siasa wanaita ajenda kwamba tunaogopa na ajenda kwamba kesho tunaweza kufa, nchi inaweza kuangamia, mfumo mzima wa serikali unaweza kubadilika. Umeona jinsi uchaguzi wao ulivyo, Democrats, Republicans, wakiwa 30% ya watu wenye hofu kupita mno. Kila kitu kinaporomoka sehemu msingi ya mamlaka. Kuna mgogoro wa ndani unaendelea.
Wapi huko? Hakuna mgogoro wowote huko, kila kitu kiko sawa.
Kwa sababu unachukua takwimu za kijamii, mimi nazo mezani kwangu, zimefichwa kwenye makaratasi hapa. Naweza kukuonyesha mahali ambapo imeandikwa kwamba jamii ya Marekani haioni Urusi kama tishio lolote katika muktadha wa mgogoro wa Ukraine. Kabisa. Jamii ya Marekani inachowasumbua ni mfumuko wa bei, ukosefu wa ajira na uhalifu wa mitaani. Alafu la nne ni huduma ya afya. Wote, hakuna tunaogopa. Yaani, kwa Marekani wa kawaida hili halimhusu kabisa. Marekani inapeleka theluthi mbili ya silaha zote Ukraine na theluthi mbili ya fedha. Jamii ya Marekani haiamini kwamba hii ni vita yao hata kidogo. Lakini hii ni vita yao kwa sababu vifaa hivyo vya mizinga, ndege zisizo na rubani na ujasusi ndivyo vinavyoua askari wetu. Yaani hii ni vita ya Marekani. Lakini kwa mtazamo wa Wamarekani hilo halipo. Yaani tukizungumzia upande wa habari wa vita hii, tumeipoteza kabisa huko Marekani.
Lakini kuibuka kwa suala la kulenga, kama ilivyokuwa wakati wote wa vita baridi, kutachochea moja kwa moja kumbukumbu za kale, zile zile ambazo zilijenga yale makimbilio ya mabomu, ambazo ziliwafanya mawaziri wa ulinzi wa Marekani kuruka madirishani wakipiga kelele, "Warusi wanakuja." Ni wazi kwamba haikuwa uvamizi wa ardhini, bali ilikuwa tishio la makombora kutoka Umoja wa Kisovieti. Yaani, inaundwa kabisa mazingira tofauti ya kijamii na kisiasa. Na hayo mazingira ndiyo hasa yanakuwa mfumo wa kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia, si milipuko wala mashambulizi au kitu kingine chochote. Hivyo ndivyo inavyofanya kazi.
Naam, ndivyo watu wengi walivyodhani. Kwa njia, ndivyo nilivyodhani pia nilipokuja kwako mara ya kwanza mwaka 2012. Nilikuwa na uhakika hakuna mtu atakayeshambulia Urusi kama raia wote wa Urusi, sivyo? Kwa sababu Urusi ina silaha za nyuklia na jeshi lenye nguvu. Lakini sasa mwaka 2025, baada ya miaka 13, tunashambuliwa mara kwa mara. Ndege zisizo na rubani zimefika kwenye eneo letu na zikashushwa. Mashambulizi yanafanywa kwenye vituo vya kijeshi, kwenye maghala ya mafuta, kwenye kila kitu, kwenye viwanda vya kijeshi na sehemu nyingine. Yaani, hii ni vita halisi kabisa inayoendelea.
Na miaka 13 iliyopita tulikuwa tukizungumza nini? Jambo la tatu lilikuwa lipi? Kwamba Urusi haina mamlaka kamili. Yaani, haya yote hayahusiani nasi. Mamlaka kamili ni nini? Mamlaka kamili ni madaraka. Kama huna mamlaka ya kitaifa, hata kama wewe ni mwenye nguvu kiasi gani, ukiwa na silaha za nyuklia, hizo silaha hazitatumika kwa maslahi yako.
Kuhusu Urusi haina silaha za nyuklia kwa uhalisia.
Haijalishi.
Basi hata kama zipo, hawawezi kuzitumia.
Kwanza, hilo halina umuhimu. Pili, Urusi ina uwezo wa kutosha, kama kuna kitu hakifanyi kazi vizuri, wanaweza kukirekebisha haraka. Kiteknolojia, hii ni teknolojia tofauti kutatua tatizo. Usiwe na wasiwasi, waache wamama wa nyumbani wa Kimarekani wahangaike. Hawajui chochote kuhusu silaha za nyuklia.
Hiyo ni kweli kabisa.
Lakini hawahitaji kujua hayo. Kazi yao ni kujimwagia supu moto wakati wa kukimbia kwa hofu.